Asante sana kwaya. Familia ya marehemu Mama Phanice kwa boma ya Henry Maloba, wakuu wetu wa kanisa ya Friends, viongozi wa kisiasa ambao wako hapa, pia natambua mke wa Mheshimiwa Nabwera na pia MCA mwenyeji Kwoma, na waombolezaji wote na marafiki na jamii ya familia Mirembe. Mirembe Jemariga, Mirembe Juvereri, asante sana. Kwanza kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya familia yetu, nataka nichukue fursa hii kusema pole kwa familia ya Maloba yote kwa kupoteza mama. Ni karibu miaka 7 iliyopita tulipopoteza ndugu yangu Henry Maloba, na sasa tuko hapa tena kupeana kwaheri kwa mke wake. Labda wale hawajui, pia sisi tuna ukoo. Mimi nina ukoo pia kwa boma hii ya Maloba, na kwa safari yangu ya siasa, yule ambaye tulikaa naye kwa muda mrefu tukizungumza siasa, tukitembea taifa la Kenya, alikuwa Henry Maloba, akiwa ananisaidia kwa mambo ya ushawishi kama advisor kwa ofisi yangu. Kama nilipata umaarufu, alichangia. Kama nilikuwa na upungufu, alichangia. Kwa sababu tulitembea na yeye kwa muda mrefu na Mungu akamchukua. Tukabaki na mama, mama ametuacha. Ombi langu tu ni kwamba kwa watoto wa Henry Maloba na Mama Phanice, msimame imara, kwa sababu sasa nyinyi ndio wenye boma, nyinyi ndio wenye muji. Kuna kile kitu wanaita transition. Mungu analeta watu kwa ulimwengu, alafu anaochukua na tunaendelea. Kwa hivyo transition imefanyika. Baba alienda, mama ameenda, na nyinyi ndio mmebaki. Sasa itakuwa jukumu lenu kuhakikisha kwamba yale ambayo yatawezesha boma lenu kusimama ni jukumu lenu mwanzoni, alafu marafiki na wengine wa ukoo baadaye. So you will now be on the front line to make sure that the homestead is stable. The grandchildren will be looking up to you. So msimame vilivyo ili na sisi kama ndugu zenu kwa njia nyingine tuwe tuna namna ya kuzungumza na nyinyi mkiwa kwa boma yenu. Hapa Lugari, mheshimiwa hayuko, lakini tumekuwa naye hapa. Nilikuwa naambia Mheshimiwa Kwoma, tulikuwa pale Pan Paper, tukaona tukazindua barabara na soko, Wakati Mheshimiwa Ruto alikuja pale, na tumeanza kuona maendeleo inasukumwa kwa njia tofauti tofauti, projects tofauti. Hata nadhani kule Chekalini kuna soko inajengwa kulingana na uhusiano wa kiserikali na kiongozi wa hapa na jamii ya Lugari. Tunatarajia ile barabara inasonga kutoka Mau Summit, ile dual carriageway, tunataka tuisukume mpaka ipite huku na ielekee Malaba. Na hatimaye pia lengo letu ni kuhakikisha kwamba ile SGR itoke kule Naivasha iingie mpaka ifike Malaba border, kufungua uchumi katika sehemu hii na kuhakikisha kwamba maendeleo ya wakulima hapa, kwa sababu sio watu ni wazembe katika eneo hii. Kama infrastructure haiko sawa, basi wakulima na wafanyabiashara wataumia. Lakini ikiwa tutaweka pesa zetu kama Wakenya kuhakikisha infrastructure iko sawa, basi tutaanza kuona maendeleo mengi na watu wakijijenga kwa biashara na ukulima, na hiyo ndio lengo letu kama wale ambao tumepewa nafasi kwa wakati huu kuwa viongozi katika taifa letu. Phanice alikuwa mama mzuri. Mimi nikioa, Phanice na Maloba walikuwa kwa mstari wa mbele kuhakikisha mambo yangu yalienda vizuri. Kwa hivyo kwetu she was like an elder sister, and we are happy that we had the opportunity in our lifetime to have been together and to have known each other. So sitazungumza mengi sana kwa sababu leo si wakati wa siasa, but let me thank Budoti and your entire team for working together. Tulikuwa tunawasiliana kwa njia zingine, and also Aradi, I think David, he must be, oh, here he is. And all members of the committee who are behind the scenes, making sure that we are able to get to where we are in a fairly reasonable way. I want to thank you for having stood on the front line for what you did. And those that I may not mention personally, I equally thank you for the role you have played. Nikitoka hapa, nitatoka mapema because this is the season when we have the African Union Summit kule Addis Ababa, ile wanaita Heads of State Summit. Na before the heads of state, we normally have the ministerial segment ya kuhakikisha kwamba we prepare the agenda and everything so that by the time the heads of state come, we have done a lot of the work in advance. Kwa hivyo mkiona nikiondoka mapema, it is because I have to prepare to leave for Addis because this meeting start next week. By Tuesday, all the preparatory work must be complete and I must be out of here so that I prepare for the Kenyan participation in the AU summit. Kwa hivyo, thank you for the church. Thank you for standing. Phanice was a very dedicated member of the church, very committed. And our elder brother, Maloba, used to remind us, "Omanye nangwa maroba."
Na diku nariduki muyanze musuri paga mutare rita ryange numborande maroba ko maroba. You know, he would always make it very, very humorous kwamba kari mukorendi kari ninda beho paga namutare rita ryange maroba ko maroba. This is how he made it humorous. Na balla murusungu kumuranga soil. So nindio gaveye, nindio Nyasaye irane hango hano amurinde, iranire bandu bosi hano bamurinde. Hata leo nimefurahi, I've seen my brother Kimbui there, another close friend of Maloba. Kimbui ni wakili kutoka Meru, na yeye ni rafiki wa jamii hii sana sana sana. Tena ni rafiki yangu. Kwa hivyo Mungu awafariji, Mungu afariji jamii na msimame imara kwa siasa. Kama hujajiandikisha, tafadhali jiandikishe for 2027 elections. Tumegundua kuna watu wengi sana, unajua teknolojia ina mambo mengi, who have actually gotten their identity cards. We can even trace them by name because the record is there. But they are not registered at any polling station in the country. Kwa hivyo, for the young people who have got identity cards, for you to make a difference, please register and put yourself on the voters' roll, either here or any other place where you think you will vote. And then I also want to take this opportunity kuambia wenzetu pia muwe chonjo. Mumesoma mara nyingi sana kwamba watoto wetu wengine wametoka wakisema wanaenda kufanya kazi nje, wakadanganywa, haswa the young people. Wanaambiwa sign contract nini, unaenda kufanya kazi majuu, alafu wanajipata wako kwa vita kule Urusi na Ukraine. I'm using this platform because some of them wametoka katika eneo hii, na sasa taifa la Kenya ama serikali ya Kenya imeokoa karibu vijana 20 ambao walikuwa wamedanganywa kwamba wanaenda kwa kazi. Kwa hiyo mambo ya ukora na wale ambao ni wajanja wanakudanganya kwamba utapata pesa kiasi fulani, utalipwa hivi, utalipwa hivi. Unaenda, next you're on the front line, na wako kwa shida. Nataka kuwarai vijana wetu, nataka nitumie nguvu za kanisa. Please send a message, na wale ambao wako kwa mtandao, wako kwa vyombo vya habari, please send the message that they have to be very careful. Kupitia kwa Ministry of Labor, kupitia kwa Diaspora Department ya Foreign Affairs, we can help you verify and authenticate, tujue kwamba wale wanakuambia watakupatia kazi ni wa halali ama ni waongo, kwa sababu wengine wanatoka tu hata hawaambii jamii kwamba wanaenda wapi. It is happening. Hata wenzetu wengine katika serikali, their own relatives have found themselves in that corner. Kwa hivyo sio tu kusema ni kwamba ni kule nje, wanadanganya watu wa tabaka mbalimbali kwamba kazi zitapatikana. Kufika kule ni vita.
We have lost some lives na wengine have been maimed, wamechapwa na madrone na nini, na tunajaribu kuhakikisha kwamba warejeshwe warudi katika Kenya. Kwa hivyo this is important especially for the younger people. Be very careful kwa hizi ambazo tunaita kazi majuu, kweli ziko, na ndio kwa sababu tunaweka bilateral labor agreements ili tujue kwamba hapa kuna utaratibu wa kutosha. Kama kule Ujerumani kuna bilateral labor agreement, Austria kuna bilateral labor agreement na mataifa mengine. Na hapo ndio ukithibitisha kwamba ni sawa, basi you are safe ukienda. Lakini kuna mataifa sitaki kutaja majina hivi hivi kwa sababu ya mambo ya kuwa foreign affairs, lakini mataifa mengine pia yanauza watu, human trafficking, yanakuchukua uko sawa, ukienda kule labda wanataka kidney zako wapatie mwingine, wengine wanakuweka unaanza kuuza madawa za kulevya. Tumeokoa wengine kutoka kwa kinyongo. So I want to encourage the young people ambao muko na nguvu, because you are the ones who travel, be very careful. Na before you go outside the country kwa hizi kazi, please verify through the Ministry of Labor, National Employment Agency, na pia kuna Department of Diaspora kwa Ministry of Foreign Affairs. We will help you to know whether it is a genuine opportunity or it is an opportunity that can land you into trouble. We don't want you to land into trouble. So nimezungumza hayo because I think this is an important forum to convey that kind of message. Otherwise, may the soul of Mama Fanny rest in eternal peace, and may the family find comfort in God. Yeah, thank you so much, and God bless you.
Hallelujah.
Thank you, Mheshimiwa, for the wise counsel, and thank you for their financial support during the planning of Mama's burial. We thank the Mheshimiwa. He played a big role. He gave us good advice, and he was able also to facilitate financially for us to be where we are. So we thank Mheshimiwa so much. Tunataka.